Tumewaita hapa ili tuweze kuongea na kuwapeni taarifa ya kazi tunazozifanya Jeshi la Polisi Kanda Maalum, hasa kuelekea kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambapo kuna sikukuu mbalimbali ambazo zinahitaji utulivu na ukimya wa hali ya juu kwa wananchi ambao tulikula kiapo cha kuwalinda wao na mali zao. Kwa hiyo tumewaita kuwapa taarifa ya kazi gani tunazifanya hadi sasa na ni matukio gani yametokea. Kwa leo kuna jumla matukio matano ambayo nilipenda tungeongea nanyi. Tukio la kwanza ni la kuuawa kwa jambazi mmoja na kukamatwa kwa silaha mbili. Tukio hili limetokea mnamo tarehe 9 ya mwezi wa Disemba majira saa 5:50 usiku huko maeneo ya Kimara Korogwe, ambapo askari wa kikosi maalum cha kupambana na ujambazi walifanikiwa kumuua jambazi mmoja na hivyo kukamata silaha mbili, moja aina ya Mark 4 yenye namba G 149757 iliyokuwa na risasi 5 ndani ya magazine na bastola aina ya revolver yenye namba za usajili TZK 1317 9 A6 3537 ikiwa na risasi 9 ndani ya magazini. Jambazi huyo aliyekuwa na wenzake wawili waliofanikiwa kukimbia wamekuwa wakijihusisha na matukio ya kihalifu ndani ya mkoa huu, lakini vile vile mikoa mingine iliyo jirani na mkoa huu wa Dar es Salaam. Na itakumbukwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 majira ya saa 8, majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya Tabata Msimbazi, majambazi hawa, huyu aliyeuawa na wenzake waliokimbia, walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 7,800,000 na simu 7 aina mbalimbali katika duka la wakala wa huduma za kibenki na wakala wa mitandao ya simu. Aidha, majambazi hao walifanya tukio jingine huko Kimara mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 3:30 usiku maeneo Mbezi Luis, ambapo wakiwa na silaha aina ya bastola na hii Mark 4 walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 20 katika duka la wakala wa benki, mitandao ya simu na bidhaa mbalimbali. Baada ya ufuatiliaji tuliofanya kufuatia ukamataji wa silaha hizi, tumebaini kwamba silaha hizi ziliibwa huko mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, katika mtaa unaitwa Ismailia, baada ya kuvunjwa nyumba ya mtu ajulikanaye kwa jina la Gudial Singh Rehal, mfanyabiashara na mkazi wa Moshi. Kwa silaha zote hizi mbili zilikuwa zinamilikiwa na huyu bwana Singh. Huu mwili wa marehemu umehifadhiwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Kuna hawa majambazi wawili waliokimbia. Hawa tunaendelea kuwafuatilia na hatutakoma wala hatutasimama hata siku moja. Kanda maalum haijawahi kuishia njiani. Tutasimama tu kuwatafuta pale tutakapopewa taarifa kwamba watu hawa hawaishi tena duniani, na ni lazima tupate uthibitisho wa uhakika kwamba hawapo duniani, ndio itakuwa mwisho wa kuwatafuta. Katika tukio jingine, kanda maalum ya Dar es Salaam tumefanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 351 DFY aina ya Toyota RAV4 rangi ya silver likiwa limebeba magunia 11 ya bangi. Tukio hili lilitokea jana tarehe 9 Disemba mwaka 2020 majira ya saa 2:30 asubuhi huko maeneo ya Kimara Saranga, ambapo gari hilo lilitiliwa shaka na askari waliokuwa doria na hivyo kuanza kulifuatilia. Ndipo dereva wa gari hilo aliyekuwa na mtu mwingine mmoja walilitelekeza na kukimbia kusikojulikana, na hivyo kuliacha gari hilo likiwa na magunia 11 ya bangi. Vile vile kumepatikana pikipiki 21 Zidhaniwazo kuwa za wizi na jumla ya wezi maarufu wa pikipiki 17. Watuhumiwa hawa wamepatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam wakiwa ni watuhumiwa maarufu wanaojihusisha na uporaji wa pikipiki, na pikipiki hizi ambazo mtaziona hapo nje kwa sasa hivi tunaendelea kukamilisha upelelezi ili majarada husika yaweze kufikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya hatua za kisheria. Aidha, katika tukio jingine kumekamatwa watuhumiwa wa uhalifu wa makosa mbalimbali kutokana na misako na operesheni ambazo zinaendelea hapa jijini. Jeshi la Polisi Kanda Maalum katika operesheni zake za kupambana na uhalifu na wahalifu limefanikiwa kukamata watuhumiwa 18 wa makosa ya uvunjaji na upokeaji wa mali za wizi. Mali hizo ni pamoja na kompyuta, televisheni 25 za aina mbalimbali, redio moja, mitungi 14 ya gesi na maboksi ya pombe mbalimbali. Pia magari mawili namba T 247 DMA aina ya Toyota Raum na T 889 CBC aina ya Runx yalikamatwa katika matukio mawili ya uvunjaji yakiwa yanatumiwa na wahalifu kufanyia vitendo vya kihalifu, lakini baada ya kuwa wameshawekwa chini ya mtego na jeshi la polisi, wahalifu hawa walikimbia na kutelekeza magari. Vile vile kuna tukio jingine ambalo lilitokea jana tarehe 9 Disemba majira ya saa 1:30 usiku huko maeneo ya Ubungo Kibangu, ambapo mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Nasiri Shabani mwenye miaka 51 alijiua kwa kujipiga risasi kichwani kwa kutumia silaha yake bastora aina ya revolver. Kwa mujibu wa mashuhuda walieleza kuwa marehemu alijiua baada ya kusongwa na msongo wa mawazo, hivyo alishindwa kuhimili na kuamua kuondoa uhai wake kwa kutumia bastora yake ambayo anaimiliki halali. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia wananchi wa jiji la Dar es Salaam, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga vizuri sana katika kuhakikisha kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kinakuwa kipindi salama, hivyo kila mwananchi aweze kusherehekea sherehe zote za mwisho wa mwaka kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa onyo kali sana kwa wahalifu ambao wanadhani kipindi cha mwisho wa mwaka ni kipindi cha mavuno. Hauwezi ukavuna usipopanda. Hakuna mtu hata mmoja tutakayempa nafasi ya kutenda uhalifu dhidi ya wananchi wema, raia wema wasiokuwa na hatia. Hawa wote ambao wamekuja hapa na bunduki zao, mmoja ndio huyo, bunduki ndio hizo, lakini tunaeleza wazi kabisa wengine wote wasijaribu. Ni rahisi sana kuingia katika jiji hili, lakini ukifanya uhalifu hutakaa utoke hata siku moja, na mifano iko wazi. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wema, basi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo imekuwa kawaida na kutupa nafasi ya kuweza kufanya kazi, na watuvumilie pale ambapo wataona kuna mapungufu madogo, lakini kimsingi tumejipanga vizuri kuwalinda wao na mali zao. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.